Habari ndugu watazamaji wa channel yetu ya Promo TV Online, karibuni katika kipindi chetu cha kwanza kabisa cha Vipaji Show. Leo tunaanza mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo vitakuwa vinazungumzia vipaji mbalimbali vya vijana ambao wako Tanzania. Tutazungumzia katika upande wa muziki, michezo, mambo ya siasa, uchumi. Tutaangazia vipaji vyote vya vijana mbalimbali ambao wako Tanzania. Kwa siku ya leo tuna mgeni wetu ambaye atajitambulisha yeye ni nani na pia atapenda kutuelezea zaidi safari yake ya kipaji chake, ameanzia wapi, alikigundua lini, amepata mafanikio yapi, changamoto zipi. Kwa hiyo usitoke ili tuweze kufahamu vitu mbalimbali kutoka kwa kijana mwenzetu. Karibu sana.
Asante, asante.
Tunashukuru sana kwa kufika katika studio zetu siku ya leo na kupenda kushare safari yako.
Ndio.
Kabla tujaanza, tunapenda kufahamu ni nani wewe, jina lako kwa ufupi na safari yako ya kipaji chako ilianza lini?
Mimi kwa majina naitwa Remigius Sostenes, majina ya kuzaliwa, lakini artistic name naitwa Remmy Tone. Na mimi ni mwanamuziki kutoka katika bendi ya Remmy and the KOKODO Band ambayo zamani ilikuwa inaitwa Kokodo African Music. Yeah.
Sawa. Sawa Remmy, tuna na bendi yako ya Kokodo umetuambia, na wewe umesema kipaji chako ni muziki hasa. Vitu tunapenda kufahamu, nafikiri na pia mtazamaji anapenda kufahamu. Wewe najua haukuamka asubuhi ukasema mimi ni mwanamuziki.
Ndio.
Ndio, tunapenda kufahamu sasa lini uligundua kwamba wewe una hiyo karama ya kuimba?
Mimi kiukweli sijawahi kujua lini niligundua.
Ndio.
Lakini nilijikuta tu nafanya vitu ambavyo vinaendana na sanaa, kwa sababu nakumbuka kipindi niko darasa la 4 nikawa nimeanza kujihusisha na masuala mbalimbali shuleni ikiwemo ufanyaji wa sanaa shuleni, shule ya msingi. Lakini ukiachana na hapo, nakumbuka kuna mwaka ya ilitokea kuna kikundi cha kuigiza mtaani kikawa kinafanya mazoezi karibu na nyumbani kwetu pale. Sasa kuna mama mmoja akaja akasema, mimi kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye mtaani nafanya fanya tu masuala ya uchale uchale, comedy tu. Watu wakasema, huyu anafaa kuigiza. Kwa hiyo wakanichukua. Kuna mama mmoja akaniambia kuna kikundi pale, mimi nikaenda nikaomba, nikaanzia hapo, nikaanza kuigiza kwenye kile kikundi. Baada ya hapo nikakaa kama mwaka sijui miaka miwili, nikahamia kwenye kundi jingine la ngoma za asili. Nikakaa kwenye ngoma za asili. Baada ya hapo nikachomoka tena nikaingia kwenye muziki wa asili ambao nipo mpaka sasa. Na kutokea hapo ina maana mimi nasoma na kufanya sanaa, nasoma na kufanya sanaa, nasoma na safiri hivyo, yani naunganisha. Kwa hiyo hapo ndo mwanzo wa sanaa yangu ilipoanza. Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo na safari yako imeanza muda mrefu tangu ukiwa na miaka darasa 4, kwa tuseme kama miaka mingapi? 10, 9 mpaka leo.
Yes, yes. Na ina maana hapo kwamba ukiachana na hiyo ni rasmi. Ina maana tokea nyuma mpaka watu wakaona huyu jamaa anachekesha chekesha, hiki kitoto kinachekesha chekesha hapa, kinatuzingua, bora kiingie huko. Ina maana ilianza before ya hapo, lakini rasmi ilianzia kwenye hiyo huo mwaka.
Na katika hiyo kipindi ambacho unaanza sanaa, familia yako au ndugu zako wa karibu, wazazi walichukuliaje hiyo nani yako, kipaji chako cha sanaa?
Mimi kusema ukweli, watu ambao walikuwa hawapendi ni majirani, kwa sababu walikuwa wanaona sijui kusoma, sipendi kusoma. Lakini mimi mzazi wangu alikuwa na support. Kuanzia mwanzo kabisa alikuwa na support. Nilipofika form 4, form 1 ndo akaanza kusema sasa hapa huyu atapoteza shule. Pale ndo ikawa vita kidogo kwamba soma bwana soma, yani hivyo. Lakini kutokea mwanzoni, na ingawa nasema hivyo, lakini ana support, kwa sababu nakumbuka mimi hadi kipindi kile Kokodo inaanza costume niliiba kanga. Niliiba kanga za kwake yeye mwenyewe na aliziona stejini hakusema kitu. Kwa hiyo sidhani kama ingekuwa apendi angeona afu angeshindwa kureact.
Na tuongelee sasa hapo baada ya kuanzisha KOKODO Band kama KOKODO Band. Hilo wazo lilikujaje mpaka ikawa KOKODO Band? Na hilo jina la KOKODO Band je, lina historia au ni basi tu ubunifu ukaona uunganishe herufi zikatokea KOKODO Band?
Swali zuri. Kokodo ilianza na kwanza kulikuwa na bendi kabla ya Kokodo inaitwa Makacha. Makacha bendi ambayo tulikuwa tumeanzisha.
Baadaye ile Makacha ilivyokufa, wenzangu wakawa wameenda kwenye bendi nyingine. Mimi nikajitahidi kutaka kuendeleza ile Makacha, ikashindikana kwa sababu ya tulisajili watu wengi na kila mtu akawa anahisi kwamba hatuwezi kumpa jina Remmy akaendelea nalo. Sasa kutokea pale mimi nikawa niko mwenyewe. Nakumbuka nilikuwa na gita tu ambalo bovu bovu tu kwa imetoboka toboka. Nikaanza kujifunza kodi kwa sababu kipindi kile niko Makacha nilikuwa napiga ngoma na kuimba. Nimejifunza, baada ya kujifunza nikajikuta sasa nahitaji watu. Nikaanza na Neli ambaye yule ni ndugu yangu. Tukaanza sasa, ikawa tunafanya mazoezi na gita pamoja na vyombo vya nyumbani. Kwa kumaanisha kwamba bwana shika sufuria nipe mwendo. Sasa tumeanza hapo sufuria nipe mwendo, wakawa washikaji wanakuja kututembelea, Richard akaja nakumbuka. Wakawa nao sasa wote mwisho wa siku tukawa tunalichambua kabati sasa. Tunatafuta utofauti wa sound kwenye vyombo vya nyumbani. Pale sasa ndio ikaanzia jina la Kokodo kwamba wale watu wakija wanasema, wale vijana wa kugonga gonga hapo wako wapi? Koko koko kutwa nzima, koko koko mara do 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 mpaka hatukai, hatupumui. Kwa hiyo sisi tukasema, mbona hii nayo kama utofauti vile. Hiyo hiyo jina letu hao hao Kokodo. Sisi watu wa kugonga gonga. Basi ikawa ndio hivyo. Sisi mnakumbuka mara ya kwanza